Namfahamu.
Habari hii inatokea jijini ARUSHA. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Sarah Simon adaiwa kufariki dunia mara baada ya kujinyonga ndani ya chumba chake katika mtaa wa Kijenge Kaskazini, kata ya Kimandolu jijini ARUSHA. Kwa mujibu wa taarifa za awali, chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika. Hata hivyo, balozi wa eneo hilo amesema kwamba marehemu alikuwa akisumbuliwa muda mrefu na maradhi kabla ya kifo chake. Jeshi la polisi hadi hivi sasa halijatoa taarifa yoyote, japo lilifika katika eneo hilo na kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi.
Ni Sara. Haya sasa. Sawa, lala salama tu basi. Ni nini kimekusibu? Rafiki yetu, rafiki yetu mpenzi. Sawa, kalia tena.
Jamani, huyu ni jirani yetu, ni wifi yangu. Napita tu nakuja dukani na mbwa amejinyonga. Kwa kweli inasikitisha na inahuzunisha sana. Jamani, jamani, tumetoka mbali sana na huyu ni wifi yangu. Inasikitisha sana. Marehemu alikuwa ni mtu wa watu, hana shida na mtu, hajawahi kugombana na mtu yoyote marehemu. Tunapita tunacheka vizuri, kuna lizuri tunashirikiana, kuna baya tunashirikiana, hamna kingine kwa kweli. Hapana, hana changamoto yoyote, alikuwa ni mchacharikaji. Hapana, hana changamoto yoyote kwa kweli ambaye ninaweza kusema naijua. Sijawahi kusikia changamoto yoyote jinsi ya wazazi wake. Mamake alishafariki, babake amefariki mwaka jana mwezi wa 7.
Ongea naye juzi. Nilikuwa natokea NIDA, nikawa nimempigia simu. Tukaongea naye sana, akaniambia sikuoni, akaniambia mimi nipo wapi, akaniambia kuna mahali tu nipo. Nikamwambia mbona uko hivyo? Akaniambia nasikia naumwa. Nikamwambia nini shida? Akaniambia pressure. Nikawa nampa moyo, namwambia usiwaze sana, maisha ndio jinsi yalivyo. Nikambembeleza aniambie chochote, hajaniambia. Hakuniambia chochote. Nikamwambia naomba uniambie, mimi ndo rafiki yako. Akaniambia hapana, ngoja nikija kwa baba nitakwambia. Kwa hiyo nilikuwa nasubiriaje kwa baba, ndo leo nasikia hivi. Alikuwa analalamika pressure tu. Ui, ui, ui. Ni mtu ana hizo akili kabisa, yani sio mtu wa kufikiria kujinyonga wala kufanya chochote. Maana ni mengi sana amekuwa akinipa ushauri na mimi nampa ushauri hivyo, tumebaki tukiishi hivyo. Ni mtu wa karibu sana.
Asante, mimi naitwa Steven Macha. Kwanza ni kamanda wa polisi jamii au mwanausalama wa mtaa wa Kijenge Kaskazini. Basi taarifa hii ndivyoipigiwa kwamba kuna tatizo limetokea, kwa maana hii sehemu ninaitambua. Basi nilimpigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikamuuliza kuna tatizo limetokea hapa mtaani. Akaniambia wahi pale mapema. Nikawahi mimi peke yangu. Nikaenda nikakagua. Nimekaa pembeni nikiwa najua jinsi sheria za mtu alipata tatizo kama hilo. Basi nikabidi nikague, nikaambia basi funga mlango mtu asimguse. Basi nirudi tuweze kutoa taarifa kwa usalama zaidi kuja kumkagua hapo. Baada ya kufika, nilifika tu baada ya kuona tatizo ndo hilo, basi sikuweza kufuatilia jambo lingine tofauti.
Mimi naitwa Christopher Simon Kira. Mimi niliongea naye jana usiku kwenye mida ya saa 3 na tukaachana vizuri, na alikuwa hana hali mbaya kivile, alikuwa tunaongea vizuri kama kawaida. Leo asubuhi mimi nikawahi kutoka kwenda kwenye mishughuliko yangu, ndo nikaja kusikia hiyo taarifa kwamba baadaye sana.
Kuhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako.
Global TV, tunakuza biashara yako.